Sawa. So leo tunasema tutarudia somo yenye tulisoma kitambo. It's how to pray, jinsi ya kuomba, efficiency ya kuomba na ufanisi, kuomba na ufanisi. Kwanza lazima tujue sisi ni kina nani. Like you have to know wewe ni nani. Wewe ni nani kwanza. Usijione hivyo ukajidharau ukasema eti mimi ni Alex, mimi ni Cynthia, mimi ni Liz, mimi ni Lisa, mimi ni Malemba. No, lazima ujue wewe ni nani. Ukishajua wewe ni nani, utajua jinsi gani ya kuomba. Ni kama vile uko kwa nyumba yako, like this is your home. Unataka kitu fulani mahali fulani, unakiendea ama unakiamuru kije. It's like ni kama vile umechukua remote control. It's you, you're controlling your own life, ila una control kwa msaada wa Mungu. So lazima ujue you have the power of creation. Wewe ni nani? Ukisoma kitabu cha First Corinthians, Wakorintho wa kwanza chapter 3 verse 9. Sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu. Ninyi ni jengo la Mungu. So sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu. Hiyo ni one. Yaani wewe ni mfanyakazi pamoja na Mungu. So Mungu alikuwa ana create vitu, alikuwa anaumba vitu kwa kusema na iwe nuru. So kumbe wewe kama wewe ni mfanyakazi pamoja na Mungu, kumaanisha hata wewe ukisema na iwe nuru, nuru inakuwa. Na iwe baraka, baraka inakuwa. Unanipata? Wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu. Tutarudi tena chini kidogo, Yohana chapter 1, John chapter 1 verse 12 to 13 inasema, bali waliompokea na kumwamini aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Tunakuja kuona aha, waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. So sisi ni watoto wa Mungu. So kama sisi ni watoto wa Mungu, na Biblia inasema aliyetoka juu yu juu ya yote, right? Kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu Kristo, ili kwa njia ya kufa akamshinda yule aliye na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. So kama wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, na ule ambaye alikuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi, hana mamlaka kwako kwa sababu alishindwa. So wewe nguvu uko na hizo nguvu za mauti. Unanipata? Uko na nguvu za kushinda mauti. Tutajikumbusha tena Zaburi 82, right? Verse 6 inasema, mimi nimesema nyinyi ni miungu, nyinyi ni miungu na nyinyi ni wana wa Mungu aliye hai. Like we are gods and we are the son of the living God. Sisi ni miungu na sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Unakuja kuona kumbe Mungu ametuongelelea ni in a way that ni sisi waga tunakosa hekima. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tunakosa maarifa. You are walking as if wewe ni binadamu wa kawaida. Unatembea ni kama wewe ni Alex wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. The moment utaanza kuchukua mamlaka, uanze kuvaa mamlaka, uanze kutumia mamlaka kwenye maombi, utaona mabadiliko. Utaona yani upige maombi yenye ufanisi. Upige maombi yani unaona kama Mungu alimwamuru Moses na ile kijiti akamwambia apige. Yaani Mungu aliweka nguvu ndani ya Moses, akamwambia wewe Moses piga, piga. Unanipata? Akapiga yale maji, bahari ikashama ikatawanyika. Na wewe kuna vitu kwenye maisha yako, kuna vitu kwenye maisha yako yani unafaa uvae mamlaka. The moment you feel like you've been pressed to an extent where umeumia sana, umeteswa sana, wamekunyonga sana usiku, umekuwa na multiple spiritual spouses, now it's you to decide. Mungu anakwambia wewe, jeshi likijipanga kupigana na wewe, moyo wako hautaogopa. Kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako, sitakupungukia wala sitakuacha. Lakini ni wewe. Kuna majeshi yamepanga kupigana na wewe, lakini Mungu anakwambia moyo wako usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, niko pamoja na wewe. Mungu anakuambia katika kitabu cha Kumbukumbu, unapoenda vitani, ukapata wana majeshi, ukapata wana farasi, moyo wako usiogope, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Unanipata? So kuna mahali umetolewa, kuna Misri ya maisha yako umetolewa, kwa kuwa kuna wengi walizaliwa wakafa wakiwa wadogo, kuna wengi walizaliwa wakafa kwenye tumbo, kuna wengi walizaliwa wakazaliwa na magonjwa, kuna wengi hata sasa hawapo tena na sisi, kuna wengine saizi wamefungwa, lakini wewe uko hapa Umekwezwa juu ya mateso, umekwezwa juu ya uchawi, umekwezwa. Mungu anakwambia hata ukienda vitani, upate wamejipanga vipi kwa silaha za kiganga, upate kuna madhabahu, upate kuna nguvu za giza, moyo wako usiogope, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Kukwezwa ni kuinuliwa. Na Mungu anakwambia kabisa, nitamlaani atakayekulaani na nitambariki atakayekubariki. Mungu anakwambia makumi elfu wataanguka mkono wako wa kulia na maelfu wataanguka mkono wako nini wa kushoto, lakini hata hivyo hawatakukaribia. Yaani wapo kwa ajili yako wataanguka upande wa kulia, tena si mmoja, ni makumi elfu. Alafu wapo wataanguka, si mmoja, ni elfu upande wa kushoto, lakini hata hivyo hawatakukaribia, kwa kuwa Biblia inasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Ukisoma kitabu cha Zaburi 115 verse 16 inasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amempa mwanadamu. Naona mbingu, yani Mungu anakwambia concerning mbingu, chochote ambacho kinahusu mbingu ni yangu, lakini nchi nimekupa wewe mwanadamu. Sasa wewe umepewa nchi but hutaki kutawala nchi. Umepewa nchi, hautaki kutawala nchi, hautaki kutawala bahari, hautaki kutawala anga. Mungu anakwambia na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, ili afanye nini? Aje atawale anga, ndege wa angani, samaki wa baharini, na pia atawale nchi na vyote vilivyomo, waijaze dunia na kuitiisha. Unanipata? To command. You've been given the power to command. To command, yani toa mamlaka. Sio kama mnanielewa, lakini mamlaka, toa mamlaka. Ukisema njoo anafaa kuja, ukisema nenda anafaa kwenda, ukisema pasuka anafaa kupasuka, ukisema madhabahu vunjika, madhabahu inafaa kuvunjika. Kwa kuwa nini? Ule uungu uko ndani yako, mamlaka kwa ndani yako, na hujapokea roho ya utumwa iletaye hofu, bali umepokea roho ambayo kwayo unalia Abba Father, Abba. Yaani huyo Roho Mtakatifu ambayo tuliachiwa kama msaidizi anashuhudia pamoja na roho yetu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu aliye hai. Right? Biblia inasema hata huyo Roho ambaye Mungu alituachia anatuonea wivu huku akitupatia rehema. Yaani Roho Mtakatifu anatuangalia sisi, ile nguvu tumepewa na Mungu, ile mamlaka tumepewa na Mungu, anatuonea wivu huku nini akitujaza na rehema. Nanipata? Yaani sisi ndo tuko na mamlaka ya utashi. Will power, we have the will power. Ukisema sitaki uchawi juu yangu, sitaki uganga juu yangu, sitaki mali yangu iguswe, na atakayegusa na mwamuru apasuke vipande vipande kwa njia ya imani. Amini nakwambia atapasuka kwa njia ya imani. Amini nakwambia atavunjika vunjika. Biblia inasema kwa njia ya imani walipaka damu ya mwanakondoo kwenye miayo, is it miayo ya milango yao, ili ule malaika kuwa wana wa kwanza asiwe watoto wao. Kwa njia ya imani walivuka mto Shamu ni kama ni nchi kavu. Kwa njia ya imani walivunja kuta Yeriko kwa kuzunguka mara saba. Kwa njia ya imani wale manabii walizima makali ya moto, walimiliki majeshi ya kigeni. Kwa njia ya imani wale makuhani walinyamazisha makani ya simba. Kwa njia ya imani ule Rahab kahaba hakuuliwa na wale watu na wale watu wa Yeriko, kwa kuwa alipokea wapelelezi kwa njia ya imani. Yaani ni kwa njia ya imani. Imani ni bayana ya mambo yajayo na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Tunasonga kwa imani. Yaani ukisema mimi kuanzia leo kwa haya mateso niliyopata nakataa, kuanzia leo kwa hizi dhiki ninazopitia nakataa, na yoyote anayesimama mbele yangu kunifunga nisipate mtoto, yoyote anayetengeneza madhabahu ya giza juu yangu na muamuru kwa damu ya mwanakondoo, yeye na madhabahu yake yamnase yeye, apasuke vipande vipande, kwa kuwa imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Unanipata? Yaani kuna kazi za ibilisi zimepangwa. Kuna nyoka utamkanyaga, kuna inge utamkanyaga, alafu kuna kazi zote za ibilisi. Yaani wewe, Mungu hapa aongelee malaika, anaongelea watu wenye miili. Unalala usiku unaota unanyongwa na watu waliokufa kitambo. Hawa watu hawana mamlaka juu yako. Kwa sababu gani? Hawana miili. Mapepo haina mwili. Shetani mwenyewe pia mwili hana. Anakutesa kwa nini? Shetani anataka wachawi, anataka mili ya watu ndio akutese wewe. Ukisema nafunga roho zote za giza na zikusanya kwenye ulimwengu wa roho, nazikusanya nazifunga roho zote zitokazo kuzimu, nazikusanya nazifunga.
Roho za watu wasio na miili nazikusanya, nazifunga, nazifyeka, nazipasua, nazivunja vunja vipande vipande, zitakuachia. Kama ni magonjwa yamekuja juu yako, roho ya magonjwa inakuachia. Kumbuka, waga wanatuma maroho, kuna roho wanatuma, kuna roho wanatuma, roho inageuka, wanapatia maagizo, wanatoa kafara. Mchawi anakwenda anatengeneza madhabahu kama vile Balak alitengeneza madhabahu. Akitengeneza madhabahu analeta kafara wake, anasema huyu mtu fulani Alex sitaki akuwe na kitu fulani, huyu mtu fulani nataka mwende mpindishe mgongo, huyu mtu fulani nataka mwende mwingie kwa mtoto wake mpatie ugonjwa, huyu mtu fulani nataka mwende mshike uzazi wake, akipata watoto akuwa anapata watoto wenye kuwa na sickle cell anemia. Wenye wanatuma magonjwa yale, mashetani yanakuja yanaingia yanageuka yanakuwa shida, mashetani yanakuja yanaingia yanageuka kulingana na ile magano ama na zile mikataba ambazo zimetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho na wale wachawi. Lakini leo tutazifata kwa kuwa sisi ndio wana wa Mungu ali hai. Sisi ndio tumepatiwa mamlaka ya kufanya nini? Ya kukanyaga nyoka na inge. Sisi ndio wana wa Adamu. Kuna kazi za ibilisi tunafaa kuzivunja. Kuna kazi zimeandaliwa kwenye ulimwengu wa roho tunafaa kuzivunja. Ukisoma kitabu cha Isaiah 41 verse 15 inasema, umekuwa chombo kipya kikali chenye meno cha kusagia milima, utafikicha vilima zitakuwa kama makapi. Yaani wewe umefanywa kuwa chombo kipya kikali chenye meno. You can imagine you are a new vessel na uko na meno, utavunja milima, utafikicha vilima zitakuwa kama makapi. Makapi ni chafu. Biblia inasema utawaponda kwa fimbo ya shaba, utawavunja kama chungu cha mfinyanzi. Biblia inasema wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga wafalme, kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga farasi na mpanda farasi, kwa wewe utapiga magari na waendeshaji, kwa wewe utapiga mwanamke, utapiga mwanamume, kwa wewe utapiga mzee, utapiga kijana. Kama kuna mzee kwenye ukoo anakusumbua, ule babu ukoo alitengeneza madhabahu ya giza, kumbuka kuna mzee pia nyuma yake. Mungu anakuambia huyo mzee utampiga na huyo kijana utampiga kwa damu ya mwanakondoo. Kuna viti vya enzi Mungu anakuambia utazifata, utazipendua. Biblia inasema hicho kiti cha enzi cha shetani kitapinduliwa, kitapinduliwa, kitapinduliwa mpaka atakapokuja mwenye haki. Sisi ndio wenye haki wa Bwana na tumekuja mbele za Bwana, tumejikusanya kwa jina lake, na Mungu anasema kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Tumeliita jina la Bwana leo, tumeliita jina la Yesu Kristo, na leo lazima tuokolewa. Yaani yale mateso tunasema ndio mwisho wa mateso, yaani kule kufungwa fungwa leo ndio mwisho wa kufungwa kwa damu ya mwanakondoo. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike wa pili chapter 2 verse 7 inasema, maana ile siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi, lakini yupo anayezuia. Lakini yupo anayezuia mpaka wakati atakapoondolewa. So kuna siri ya uasi kwenye maisha yako, the secret power of lawlessness inakuandama. Unataka upate gari, lakini kuna siri inaleta uasi. Unataka upate mchumba, lakini kuna siri inaleta uasi. Unataka kubarikiwa, lakini kuna siri inaleta uasi. Waganga ndio wale waletaje uasi, wanaleta uasi juu ya maisha yako. Wachawi na madhabahu zao, laana za ukoo ndo zile zinaleta uasi kwenye maisha yako. Leo tutazikamata laana zote ambazo zimekushika kwenye ulimwengu wa roho. Aliyepeleka picha yako kuzimu, aliyeweka mafundo kuzimu juu yako, leo tutamkamata, tutampasua kwa damu ya mwanakondoo, tutawafyeka, tutawakanyaga kanyaga kwa damu ya mwanakondoo, watapasuka, tutawaamuru wakuachie, maana mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amekupa wewe mwanadamu. Tushafika wakati wa kuomba sasa. Kama mko tayari semeni tuko tayari. Kama mko tayari semeni tuko tayari. Kama mko tayari semeni tuko tayari. Tutapiga 1 hour straight. Tutapiga 1 hour straight. Kama mko tayari semeni tuko tayari. Naona Shalamana ako tayari. Nataka tutumie mamlaka. Nataka tutumie, tuende kwa njia ya mamlaka. Tuende kwa njia ya mamlaka. Caleb alimfuata Joshua akamwambia, tazama niko na miaka 40. Nilikuwa na miaka 40 lakini sasa niko na miaka 85, lakini niko na nguvu kama siku za ujana wangu. Na kwea nchi ya Anakwea Hebroni, nchi ya Manefili. Manefili ni watu wakubwa, wana wa Anak, ni watu walikuwa na mwili mkubwa mkubwa kama Goliathi, akakwea. So unaweza kuwa umeshikwa mahali, umekaa miaka mingi sana, umekaa kama Caleb alikuwa amekaa miaka 45, amekaa miaka 45, akidhani ako sawa, akidhani everything is okay, akidhani biashara yangu iko sawa, lakini kumbe Mungu amekusudia biashara yako ikuwe ya faida zaidi. Mungu amekusudia ndoa yako ikuwe ndoa ya baraka sana. Mungu amekusudia watoto wako wakuwe watoto wa baraka. Mungu amekusudia kukuinua kukubwa, lakini wewe unadhani uko sawa. Caleb alikaa miaka 45. Leo tunakataa roho yote ya kushikwa, tutaipasua pasua. Roho ya kushika hatima tutaipasua pasua. Ukuta uliokutengenezea kwenye ulimwengu wa roho wakushike, udhani uko sawa, lakini kumbe Mungu anataka kukuinua kukubwa. Miaka isonge sana, lakini hujamiliki. Mungu anamwambia Yoshua, miaka yako imesonga sana, miaka imesonga sana, na kuna nchi mingi ya kumiliki. Miaka kumbe inaweza songa sana, lakini usimiliki. Kumbe miaka yako inaweza enda sana, ukadhani uko sawa, ukadhani biashara yako iko sawa, lakini Mungu kumbe anataka ukuwe na magari. Mungu anataka ufanye huduma yake. Mungu anataka kubariki kubwa. Mungu anataka ukuwe na mashamba. Wewe umenaswa kwenye kazi moja tu, umenaswa kwenye nafasi moja tu, umenaswa kwenye biashara, umenaswa kwenye ndoa. Kumbe ule mume wako ndio mume ambaye ametumwa kuja kuchelewesha. Miaka mingi umekaa naye, honi baraka. Miaka mingi umekaa naye. Leo tutavunja kamba zote kwa damu ya mwanakondoo, tutapasua kamba za kiganga kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Nataka tuanze kujitakasa sasa. Unaombaje sasa? Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Alafu ukijitakasa unaomba msamaha. Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, naomba msamaha kwa yale yote nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Anza kujitakasa sasa, anza kujitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka, keep in mind, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amempa mwanadamu. Keep in mind, wewe ndio masihi wa Bwana. Keep in mind, wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Jitakase, jitakase, jitakase kuomba msamaha. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Jitakase kuomba msamaha, jitakase kuomba msamaha, jitakase kuomba msamaha. Sema, najitakasa, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Alafu ukijitakasa pia unatakasa mtoto wako, unatakasa nyumba yako kwa damu ya mwanakondoo. Najitakasa, welcome Solomon. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase, jitakase, omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha. Alafu sasa nataka sasa, ukishaomba msamaha, weka ulinzi kama ni mtoto wako. Kawaida shetani ana tabia ya kuattack. Anaweza kosa kuattack wewe akatake mtoto wako. Mtakase mtoto wako, muombee msamaha, mwekee ulinzi. Unaombaje sasa? Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Najitakasa, namtakasa mke wangu na familia yake, namtakasa mtoto wangu, natakasa nyumba yangu, natakasa biashara yangu, naiwekea ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Tuanze kuwekea ulinzi kwa kuwa shetani ana roho ya revenge. Iwekee ulinzi, iwekee ulinzi, iwekee ulinzi, alafu tuikamate sasa. Eka ulinzi, eka ulinzi, eka ulinzi. Unaombaje sasa? Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Namtakasa mke wangu na familia yake, namtakasa mtoto wangu, natakasa biashara yangu, namtakasa baba yangu, mamangu, watakase, watakase, watakase. Alafu sema, nawekea ulinzi, nawekea ulinzi wa damu ya mwanakondoo, kwa kuwa leo tunaenda kupiga akili za wenye akili, tunaenda kuvunja hekima za wenye hekima kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, nikijitakasa tena kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua, maana wewe ni mwaminifu na wa haki. Kama tukiungama dhambi zetu, basi Baba utatuondolea na dhambi zetu na utatusafisha na udhalimu wetu. Leo Baba natakasa watu wao kwa damu ya mwanakondoo, naomba msamaha kwa ajili yao, natakasa nyumba yao, natakasa watoto wao kwa damu ya mwanakondoo, na watakasa kwa damu, nawekea ulinzi kwa damu ya mwanakondoo. Ile roho ya revenge naikamata, naipasua kwa damu ya mwanakondoo, nawekea ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tunachukua total control. We are taking total control. Unachukuaje sasa? Sema, naikamata anga kwa mikono ya chuma, naikamata bahari kwa mikono ya chuma, naikamata nchi kwa mikono ya chuma, maana mimi ndio mmiliki halisi, mimi ndio nimepatiwa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Ikamate sasa. Nataka tukamate anga, tukamate bahari, tukamate nchi, maana mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amekupa wewe. Anza kuikamata. Unaombaje sasa? Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, naikamata anga kwa mikono ya chuma, naikamata bahari, naikamata mapori, naikamata bahari tena, naikamata nchi kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Ikamate, ikamate, ikamate.
Kamata, natakasa familia yangu kwa damu ya mwanakondoo. Takasa, takasa. Thank you Solomon. Takasa, takasa kwa damu ya mwanakondoo. Takasa, takasa. Nakamata anga kwa damu ya mwanakondoo. Nakamata bahari kwa damu ya mwanakondoo. Nakamata, nakamata kwa damu ya mwanakondoo. Kamata, kamata. Bwana siona tukisema nakamata anga, nakamata nchi, nakamata maji kwa damu ya mwanakondoo. Kamata, kamata, kamata kwa damu ya mwanakondoo. Kamata. Kamata, kamata kwa damu ya mwanakondoo. Kamata kwa damu ya mwana Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Na ikamata anga kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata bahari kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata nchi na mashimo yake kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani kimefunga na mbinguni. Mimi ndio mtawala halisi kwa damu ya mwanakondoo. Na ikamata, na ikamata leo, na ikamata kwa damu ya mwanakondoo, na kamata anga kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Kamata, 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 kamata. Alafu sasa nataka tuwafunge wenye nguvu wote. Biblia inasema mwenye nguvu aliye na silaha analinda vitu zake visalama, lakini akija mwenye nguvu zaidi. Sasa sisi ndio wenye nguvu zaidi. Wapo wenye nguvu wanajiita wachawi, wapo wenye nguvu wanajiita wasoma nyota, wapo wenye nguvu waliotengeneza madhabahu. Leo nataka tuwafate kwenye anga, nataka tuwafate kwenye bahari, nataka tuwafate kwenye nchi, tuwafunge, tuwafunge kwa pingu za chuma, tuwafunge kwa minyororo. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Wenye nguvu wote kwenye ulimwengu wa giza na wafunga, wafalme wote kwenye ulimwengu wa giza na wafunga, wakuu wote kwenye anga, wakuu kwenye bahari, wakuu kwenye maji, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga, maana imeandikwa, nitawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wafunge, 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 wafunge wakuu, wafunge wakuu, wachawi wafunge, wakuhani wa giza wafunge kwa damu ya mwanakondoo. Na mfunga yule mchawi, na mfunga kwa damu ya mwanakondoo, na mfunga yule devil worshiper, na mfunga na kwa damu ya mwanakondoo, na mfunga mkuu wa ukoo, na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Wale wachawi na madevil worshiper wanaosumbua mke wangu na familia yake, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wafunge, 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 wafunge kwa pingu za chuma. Wamejifanya wenye nguvu, wewe wafunge. Wachawi, waganga wote na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wakamate, wafunge, wafunge kwa damu ya mwanakondoo. Wafunge, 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 wafunge kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele Jehova, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Wakuu wa anga na wafunga, wafalme wa anga na wafunga, makuhani wote Baba kwenye bahari, wakichawi na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Nafunga wakuu wa bahari tena na wafunga, wakuu wa nchi na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Waganga waliojikusanya juu watu hawa na wafunga, wasoma nyota Baba na wachawi na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, wafalme wao nitawafunga kwa pingu za chuma na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo. Baba nawafunga, nawafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Wafunge, wafunge, usiogope, wafunge, wafunge, wafunge kwa damu ya mwanakondoo. Wafunge, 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 wafunge. Sema na wafunga kwa damu ya Yesu, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wafunge kwa damu ya Yesu, wafunge, wafunge, wafunge kwa damu ya mwanakondoo. Wafunge, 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 wafunge kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa, umeshawafunga, ushaweka ulinzi kwa watu wako wa karibu. Nataka sasa tuvae silaha za Bwana za vita. Sema navaa silaha za Bwana za vita, navaa mamlaka, navaa silaha za Bwana za vita, navaa mamlaka, navaa chepeo la wokovu, navaa upanga wa damu ya mwanakondoo, navaa silaha. Anza kuvaa silaha, ni wakati wa vita, ni wakati wa vita. Mungu ni Mungu wa vita, jina lake ni Yehova. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Imeandikwa kwa ajili hiyo mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Imeandikwa, tazama nalikuwa nimekufa, lakini sasa niko hai, niko na ufunguo wa kuzimu na mauti. Leo kwa damu ya mwanakondoo, vaa mamlaka, vaa mamlaka, vaa mamlaka. Imeandikwa, msikose kujua hila zake. Vaa mamlaka, vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia mbali nasi. Vaa mamlaka, nataka tumpige akimbie mbali kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tumpasue. Vaa mamlaka, vaa silaha za Bwana za vita, vaa kigao na ngao, vaa silaha, vaa silaha, vaa silaha za Bwana za vita. Vaa, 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 vaa silaha. Unaombaje? Sema kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Navaa silaha za Bwana za vita, navaa chepeo la wokovu, natoa upanga wa rohoni ambao neno lako, navaa, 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 navaa. Kumbuka neno la Mungu ni moto lao. Kumbuka neno la Mungu ni nyundo inayovunja ngome vipande vipande. Kumbuka neno la Mungu linaweza katika Mungu hata kuvunja ngome kwa damu ya mwanakondoo. Umeshavaa silaha, sema Nataka tuanze na madhabahu, nataka tuanze na madhabahu. Kumbuka mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amempa mwanadamu. Unavunjaje sasa madhabahu? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nimepewa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Napasua hiyo madhabahu iliyotengenezwa juu yangu, napasua hiyo madhabahu ya ukoo, naifyeka, na ikanyaga kanyaga, na iharibu kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu ya magonjwa pasuka, madhabahu ya kuzuia ndoa pasuka, madhabahu ya kuzuia hatima pasuka, pasuka vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Omba hivyo sasa, omba hivyo sasa. Vaa mamlaka, vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu kwenye anga na yapasua kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu kwenye nchi na yapasua kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote ya ukoo na yafyeka na yakanyaga kanyaga kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Ewe ngome uliokuja kama madhabahu na kupasua, ewe madhabahu iliyotengenezwa na babu ukoo na kufyeka na kuangamiza kwa damu ya mwanakondoo na kuvunja vunja vipande vipande. Madhabahu inasikia, madhabahu ina masikio, madhabahu ina macho. Vunja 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 madhabahu, vunja madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Sema madhabahu ya ukoo ya kunizuia nisioe, madhabahu ya ukoo ya kunizuia nisikuwe na gari, madhabahu ya ufukara na ipasua kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu iliyotengenezwa juu ya mtoto wangu na ifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu ya kushika hatima na ipasua kwa damu ya mwanakondoo. Pasua madhabahu, pasua madhabahu, kama vile Gideoni alivyovunja madhabahu ya baba yake, nawe pasua, pasua. Wewe ni shujaa Bwana, wewe ni masihi wa Bwana, wewe ni mpako wa mafuta wa Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nimeona watumishi wanatembea na wafalme, nimeona wafalme wanatembea na watumishi wamepanda farasi. Leo nakataa, kataa, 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 vunja, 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 vunja hiyo madhabahu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwenye madhabahu ndo waliokufunga, kwenye madhabahu ndo wametuma mashetani, kwenye madhabahu ndo wamekutumia roho za kushindwa, kwenye madhabahu hapo ndo spiritual spouse zinatokea, hapo ndio ndoa za kishetani zinatokea. Pasua madhabahu, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, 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 pasua. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka Jehova, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote yaliyotengenezwa juu ya watu hawa, madhabahu ya giza, madhabahu ya ukoo na yakamata, madhabahu iliyo kwenye anga na yakamata, madhabahu kwenye bahari, kwenye nchi na yakamata, na yateketeza, na yapasua pasua, na yasaga, na yasaga. Imeandikwa nitaiponda itakuwa kama makapi, imeandikwa nitaivunja vunja kama chungu cha mfinyanzi. Hiyo madhabahu ya magonjwa, hiyo madhabahu ya kuzaa watoto wenye magonjwa, hiyo madhabahu ya kuleta vifungo kwenye mwili, hiyo madhabahu ya ufukara, hiyo madhabahu ya kutupia watu ambao wanakuja kumchelewesha, na ipasua, na ifyeka, na ikanyaga kanyaga, na iharibu kwa damu ya mwanakondoo, na isaga. Maana mimi ni chombo kipya kikali chenye meno. Leo navaa meno ya shaba, natafuna hiyo madhabahu ya giza, na ipasua pasua, na iangamiza. Maana imeandikwa, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amenipa mwanadamu. Imeandikwa, ameniumba kwa mfano wake ili nije nitawale, akanipa mamlaka ya kutiisha vitu. Leo kwa damu ya mwanakondoo, ewe madhabahu iliyotengenezwa juu ya watu hawa, na kusaga na kusaga saga na kuvunja vunja na kupasua pasua na kukanyaga kanyaga na kugeuza, unakuwa kama makapi kwa damu ya mwanakondoo. Vunja madhabahu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja madhabahu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua, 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 vunja, vunja, sema pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu ya ukoo pasuka, madhabahu ya ukoo pasuka, madhabahu ya kuzuiwa pasuka, madhabahu ya kuzuia ndoa pasuka, madhabahu ya kuleta ufukara pasuka, madhabahu ya kuletewa ya masata, vunja, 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 vunja hiyo madhabahu, pasua, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Mungu anasema nitakipendua, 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 nacho kitaonekana tena. Na akikamata hicho madhabahu iliyotengenezwa juu yako, ikamate, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja kama Gideon, iharibu, sema naharibu madhabahu yote ya ukoo, na vunja madhabahu ya wachawi, madhabahu kwenye anga na ivunja kwa damu ya mwanakondoo, na iteketeza, na ifyeka, na pasua, na ipasua pasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu le vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua, pasua, pasua. Nataka nione watu wanasema pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya Yesu, pasuka madhabahu ya ukoo, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya wachawi, pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amekupa wewe. Leo lazima umiliki nchi, lakini kama lazima umiliki, lazima upigane, lazima upigane, lazima uvunje vunje, lazima uvae silaha za Bwana za vita, uvunje madhabahu zote, uvunje madhabahu za vifungo, upasue madhabahu ya kushindwa, upasue kwa damu ya mwanakondoo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, pasuka, pasuka, pasua, pasua kwa damu ya Yesu, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu. Nataka sasa tuvunje mikataba. Wametengeneza mikataba kwenye madhabahu, nataka tuyafate hiyo mikataba. Madhabahu yote tumeyavunja, lakini hatujavunja mikataba. Lazima tuvunje mikataba. Mikataba ndio wametengeneza usiolewe, mikataba ndio wametengeneza ukufe mapema, mikataba ndio imekutengeneza eti upate pesa ikipotea, eti usiolewe, usikuwe na biashara. Nataka tuvunje mikataba yote iliyotengenezwa na waganga, iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Unavunjaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Mikataba yote iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho naipasua. Mikataba yote iliyotengenezwa na wachawi naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Navunja vunja misingi ya mikataba, naipasua kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo mikataba nisiolewe, mikataba ya magonjwa, mikataba ya kuzaa watoto wakakufa mapema, mikataba ya miskari naipasua kwa damu ya mwanakondoo, naifyeka, naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Omba hivyo sasa, omba, vunja mikataba, vunja mikataba ya damu, vunja mikataba ya ukoo, vunja mikataba ya kichawi, vunja mikataba ya giza, vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, maana umepewa mamlaka, kanyaga nyoka na inge na kazi zote ibilisi. Imeandikwa, saa ipo na saa yaja ambayo Baba wafu watasikia sauti ya mwana wa Adamu. Leo ukisema pasuka, inasikia sauti ya mwana wa Adamu, maana wewe ndio mwana wa Adamu umeletwa kwa wakati wako. Vunja mikataba, vunja mikataba kwa damu ya mwanakondoo, vunja, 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 vunja mikataba in the name of Jesus, kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja. Tumepasua madhabahu, tumewafunga makuhani, tumewafunga wachawi, sasa tunavunja mikataba ya kichawi. Vunja, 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 tunavunja mikataba ya giza. Pasua, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Nyungu za wachawi pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba yote pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba navaa mamlaka Jehova kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba yote iliyotengenezwa kwenye madhabahu juu ya watu hawa naipasua leo, naifyeka, naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa. Imeandikwa, fanya shauri nalo litageuza. Imeandikwa, tafanya mikakati nayo haitafaulu. Madhabahu yote iliyotengenezwa na mikataba yote na agreement zote na covenant zote nazivunja, navunja mikataba ya giza iliyotengenezwa juu ya watu hawa, napasua ile mikataba ya vifungo, napasua ile mikataba ya magonjwa, napasua ile mikataba ya kuonewa kwenye ulimwengu wa roho, napasua ile mikataba ya kuchelewesha, napasua, nasema mikataba pasuka, mikataba na covenant of darkness pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, vunjika na achilia moto wa damu ya mwanakondoo, na vaa kigao na ngao, maana neno la Bwana ni moto lao, neno la Bwana ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Mikataba uliotengenezwa juu yangu na kufyeka, mikataba uliotengenezwa juu ya watu hawa na kusaga na kusaga na kupasua pasua, maana mimi nimeumbwa kwa chombo cha chuma kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nimepewa mamlaka juu ya inge ya kanyaga nyoka na inge na kazi yote za ibilisi. Imeandikwa, nimepatiwa pembe za chuma na ndivyo maisha yangu ilivyo. Imeandikwa, nimepatiwa kwato za shaba, nitapiga mataifa mengi. Enyi mataifa ya mikataba, na wapasua pasua mikataba juu ya mke wangu na familia yake, naivunja mikataba ya kiganga, naipasua kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba iliyotengenezwa juu ya watu hawa naiangamiza, naiangamiza, naivunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu leo unaangalia shida yako iko wapi? Kama ni shida ya kupata mchumba, kama ni shida ya hasara, kama ni shida ya kuchelewesha, pasua pasua. Hiyo ndio mikataba. Sema navunja mikataba ya kucheleweshwa kwa damu ya mwanakondoo, na pasua mikataba ya giza kwa damu ya mwanakondoo, maana mimi ni chombo kipya kikali chenye meno, nitavunja milima, nitafikisha vilima, nazo zitakuwa kama makapi. Imeandikwa, lile jua lenye kuponya kwenye mbawa lake limekwisha kuzuka, na sisi tunarukaruka kama ndama aliyetoka kwenye zizi kwa damu ya mwanakondoo. Tunawakanyaga waovu, wanakuwa kama mavumbi chini ya miguu yetu. Leo pasua mikataba, vunja vunja vunja. Imeandikwa, ewe Juda, mkono wako utakuwa kwenye shingo za adui zako kwa damu ya mwanakondoo, kamata shingo zao, vunja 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 mikataba kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja mikataba kwa damu ya mwanakondoo, na choma mikataba yote ya giza kwa damu ya mwanakondoo, teketeza kwa damu ya mwanakondoo, achilia moto wenye akili, achilia moto wa damu ya mwanakondoo, achilia radi, achilia panga, ivunje mikataba ya giza, ivunje mikataba ya kushindwa, pasua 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 kwa damu ya mwanakondoo, vunja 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 kwa damu ya mwanakondoo. Pasua kwa damu ya Yesu, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja vunja vunja. Nataka sasa tuanze kuharibu ndoa zote za kishetani, tuharibu ndoa. Tumevunja mikataba, nataka tuharibu ndoa. Alafu tukiharibu ndoa, nataka tufuate wale wachawi tuliwafunga, tuwafyeke, tuwateketeze, tuwapasue pasue kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuvunje ndoa. Zile ndoa ndo zimekuchelewesha. Utacheleweshwa miaka mingi, utacheleweshwa, hautamiliki, lakini nchi ni kubwa sana. Miaka mingi utacheleweshwa, hautapata mchumba. Kwa kuwa nini? Kuna mtu Kumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Nataka tuvunje ndoa zote za kishetani, tupasue pete zao kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu ya mwanakondoo. Yoyote awaye ambaye amenimiliki kwenye ulimwengu wa roho akanifungisha ndoa pasipo na ufahamu, leo namkamata, namfyeka kwa damu ya mwanakondoo, navunja kila ndoa ya giza, ndoa ya kunichelewesha, aliyenifungisha ndoa namkamata, nampasua, navunja pete za kichumba kwa damu ya mwanakondoo, nateketeza leo kila ndoa ya giza, nateketeza spiritual spouse wote na wapasua kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja ndoa za kishetani, anza kuvunja ndoa. Ukivunja ndoa pia unavunja watoto wa kishetani. Vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Nyota yako imetumika kuzalisha watoto kuzimu. Leo vunja, vunja, vunja. Uweza wako umetumika kuzalisha watoto kuzimu. Ndio maana unalala usiku unaota unanyonyesha mtoto. Ndio maana ukiangalia mtoto, mtoto ni mweusi. Unalala usiku unaota unanyonyesha nyoka, kumbe ule nyoka ni mchawi, ananyonya baraka zako. Unaota usiku anakukamua kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Unaota usiku kama ni mwanaume, unaota sehemu za siri zinavutwa, unashangaa wanakamua nini? Kumbe wanakamua uzazi. Kwa damu ya mwanakondoo, anza kuvunja ndoa za kishetani, anza kufyeka ndoa za kishetani, pasua, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Unaota usiku nyoka na kunyoa, nyoka ananyonya maziwa, anza kuvunja vunja, kumbe wanatumia wewe kuzalisha vitu kuzimu. Pasua, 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 vunja ndoa za kishetani. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, imeandikwa umeniweka kuwa kuhani juu ya mataifa, ili nivunje, niharibu na niteketeze, nipande na nijenge. Leo kwa damu ya mwanakondoo navunja kila ndoa ya kishetani, naipasua kwa damu ya mwanakondoo. Ndoa Baba iliyotengenezwa kuzimu naiangamiza, kuzimu ya juu, kuzimu ya chini naipasua pasua, kuzimu ya anga naifyeka. Ndoa zote zilizoshika watu wao napasua leo, napasua, napasua pete za uchumba, napasua watoto wa kishetani, napasua aliyemiliki yule babu ama mchawi aliyemiliki maisha yake, namkamata, namfunga, navunja kila ndoa ya kishetani iliyokuja kumchelewesha, napasua, naapisha leo, wamwachie, achie na waamiru wamwachia kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, aliyepanda juu akateka mateka akanipa mimi karama. Leo Baba, kwa damu ya mwanakondoo navaa mamlaka tena, navaa mamlaka, navaa chepeo la imani, natoa upango rohoni ambao neno lako, nawafyeka, navunja kila ndoa ya kishetani. Wale Baba waliomiliki ulimwengu roho na wapasua, na wapasua. Yule mchawi aliyemiliki baraka yake namfyeka, yule mganga anayewinda maisha yake nampasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Leo vunja, vunja, vunja ndoa za kishetani. Vunja, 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 vunja ndoa za kishetani, pasua ndoa za kishetani, maana amekuja kutumia nyota yako, amekuja kukutafuna, amekuja kuchukua uwezo wako. Vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Wewe ndio mwenye ndoa, wenye ndoa ndio wanavunja ndoa kwa damu ya mwanakondoo. Sema napasua ndoa zote za kishetani na muamuru aniachie, na vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Pasua, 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 pasua. Mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amekupa wewe kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, vunja ndoa za kishetani, vunja, vunja, haribu pete za kishetani, haribu makaratasi yote ya uchumba kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navunja kila ndoa ya kishetani, napasua kila ndoa ya kumilikiwa, naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Aliyemiliki watu wao namkamata, nampiga, nampasua, naachilia upanga wa damu ya mwanakondoo, navunja, vunja pete zote za kishetani, naziangamiza pete zote za uchumba, nazifyeka kwa damu ya mwanakondoo, navunja kamba za kichawi, napasua leo, napasua, naangamiza ndoa zote hii iletayo mauti naziangamiza. Amewinda watoto wake leo, namkamata, namfyeka. Ule mwanaume wa kishetani namkamata, mwanamke wa kishetani aliyeletwa kumchelewesha namkamata, nampasua leo, nampasua zile kamba aliyomfungia nazikatakata, zile nira nazikatakata, maana imeandikwa zile nira zitalegezwa kwa mafuta, nami nazilegeza kwa mafuta ya damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja ndoa za kishetani, vunja pete za kishetani, vunja, vunja marriage certificate zao, pasua, pasua watoto wa kishetani, fyeka, fyeka, fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Na waapisha enyi waume wa kishetani aliyemfungisha ndoa, na waapisha mwachie, na kuamuru achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo, achia nyota yake leo, achia biashara yake leo, achia, achia mtoto wake leo, na kuapisha achia, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, nao akamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Wewe pia sema imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Nami nashinda ndoa zote za kishetani kwa damu ya mwanakondoo. Unashinda aje? Nami nashinda Mauti kwa damu ya mwanakondoo, nateketeza pete za kishetani kwa damu ya mwanakondoo, najitenga na madhabahu ya giza, najitenga na madhabahu ya spiritual spouse, najitenga nao, najitenga kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, na uamuru waniachie. Sema achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo. Wanza kuamuru achie, sema achia, achia maisha yangu leo, achia biashara yangu leo. Ewe joka wa kitambo, achia. Ewe mganga wa kitambo uliokuja kushika ndoa yangu na kuapisha, achia kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mama usiye na mwili, ewe mkuu wa anga uliyekuja kunishika na kuamuru, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuamuru achie, anza kuamuru achie. Umempiga, umemfyeka, anza kumwamuru achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tung'oe kila pando ambalo Mungu hajalipanda ndani ya maisha yako. Kuna watu wamepandiwa maumivu, kuna watu wamepandiwa magonjwa, mashetani yameingia ndani yako yakageuka yakakuwa mapando yasiyo na matunda. Mashetani yameingia ndani yako yakageuka kama yule mama, ule mama alikuwa na pepo la udhaifu, pepo iliingia ndani yake akampindisha mgongo. So kuna uwezekano wewe pia kuna pepo imeingia ndani yako akakupindisha, ila amekupindisha kwenye uchumi, akakupindisha, anakula biashara, anakula watoto wako, anakula kila kitu chako. Leo kwa damu ya mwanakondoo unaombaje sasa? Kwa damu ya mwanakondoo unasema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu leo, majoka, mashetani na mapepo yaliyoingia ndani yangu yakageuka yakakuwa shida, yakageuka yakakuwa mauti. Leo naziapisha kwa damu ya mwanakondoo, nazifyeka, nazikanyaga kanyaga, naziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Kila pando ambalo jalipanda Bwana naling'oa, ilo pando la ufukara naling'oa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba hivyo tena, nitarudia, sema kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu leo, kila pando ambalo jalipanda Baba ndani ya maisha yangu naling'oa. Mashetani, majoka walioingia ndani yangu juu wakageuka wakakuwa magonjwa, wakageuka wakakuwa ufukara. Leo nawachomoa na wanyofoa kwa damu ya mwanakondoo, na wapiga kwa damu ya mwanakondoo. Ng'oa, ng'oa, ng'oa kila pando ambalo hajalipanda Bwana, ng'oa, ng'oa, ng'oa mapando ya magonjwa, ng'oa, ng'oa kwa damu ya mwanakondoo. Mapando ya kushindwa, ng'oa kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Mwamuru achia nyota yangu leo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, naja mbele zako tena Baba, nikivaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka tena kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kila pando Baba ambalo hujalipanda juu ya maisha ya watu hawa, na yang'oa na nyofoa mapando ya magonjwa, majoka, mashetani waliokuja kuwatafuna watu hawa, na watafuna, maana imeandikwa nao wakuliwa ataliwa, imeandikwa adui zangu na watafungwa, imeandikwa Jehova, kila auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Leo kwa damu ya mwanakondoo, hayo mapando ya udhaifu, hayo mapando ya ufukara, na yanyofoa, na yanyofoa, nikiyateketeza majoka, maroho za kutoka kuzimu zilizogeuka ikakuwa magonjwa, ilizogeuka ikakuwa udhaifu, ilizogeuka ikamfunga mtu huyu. Leo nazikata, nazikatakata maroho za vifo, nazikatakata maroho za kuzimu, nazikatakata maroho za giza, nazikatakata maroho zote za kutoka kuzimu, nazipasua pasua machura na mapopo zao, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Wale machura walio wapanga kwenye ulimwengu wa roho, nazifyeka ile roho ya giza, naipasua pasua ile roho ya kutoka kuzimu, naiangamiza. Achia maisha yao leo, achia, achia hizo pando za magonjwa, nazing'oa, nikiziteketeza, nikizivunja vunja, nikiachilia moto damu ya mwanakondoo, naachilia miali ya moto, naachilia radi kwenye ulimwengu wa roho. Pasuka, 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 madhabahu ya giza vunjika vipande vipande, hizo mapando za magonjwa pasuka, maana imeandikwa shoka liko tayari tayari kukata miti usio na uzao. Huo miti wa magonjwa na ukata kwenye shina, huo miti wa kushindwa na ukata kwenye shina, huo miti wa kishetani na ukata, na ukata kwa damu ya mwanakondoo, na inyofoa na mizizi yake in the name of Jesus, na uwezo wa Mungu leo hii. Kata kata hizo miti, nyofoa nyofoa kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Omba tu kwa mamlaka, sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Kila pando ambalo hujalipanda Baba ndani ya maisha yangu nalitoa, mapando ya kucheleweshwa naitoa kwa damu ya mwanakondoo, hayo mapando ya giza naitoa kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, in Jesus name.
Kausha, kausha, kausha kwa damu ya mwanakondoo, kausha kwa damu ya mwanakondoo, iteketeze na damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Vunja, vunja, vunja. Unaomba kwa damu ya mwanakondoo, unaomba kwa jina la Yesu Kristo, unaomba kwa damu ya mwanakondoo, unaomba kwa jina la Yesu Kristo. Kuzimu wanaogopa damu ya mwanakondoo, wanaogopa jina la Yesu Kristo. Ndio maana usiku kinyongwa, ukisema in Jesus name wanakuachia, ukisema kwa damu ya mwanakondoo wanatayarika na kuaibika. Biblia inasema aliyefanya hasira juu yako ataibika na kutayarika, anayeshindana na wewe atakuwa sio kitu. Biblia inasema kila shindana na Bwana atapondwa pondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, achilia radi kutoka mbinguni, achilia radi na wafadhaisha waganga na waganguzi, na wafadhaisha na waweka kwenye njia ya utelezi, na pigana nao leo, na vaa kigao na ngao, na wapasua pasua kwa damu ya mwanakondoo, madevil worship wakuu wa ukoo, na wafyeka laana zote za ukoo, na zipasua pasua na zivunja vunja kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu le vunja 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 kwa damu ya mwanakondoo, vunja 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 kwa damu ya mwanakondoo. I release thunder in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa, kuna ukoo misingi yao ni ya giza. Kuna nyanya kwenye ukoo alienda kwa mganga akakabidhi whole generation kwa kuzimu. Sasa nyinyi bila kujua mmekuwa watoto wa dawa, maana mlitafutiwa wapi? Kwenye anga za giza. Nataka wewe ukijiita tu vile unajiita, sema Alex, najiita njoo kwa damu ya mwanakondoo, nakuja na nyota zangu, nakuja na kila kitu changu. Kuna mama alitengeneza madhabahu kwa ukoo akapeana uzazi. Sasa wewe na shetani, wewe na majoka mko na uhusiano wa moja kwa moja na Mungu. Kawaida yake lazima wewe uombe, na Mungu kawaida Mungu lazima useme nakataa. Mungu anangojea uombe, kwa kuwa ukiomba wewe, ukipiga wewe ni Mungu anapiga, ukivunja wewe ni Mungu anavunja. Kuna watu ni watoto wa dawa lakini hawajijui, walipatikana na dawa za kiganga, walipatikana na dawa za kienyeji, walipatikana na uganga na uchawi. Mama alikuwa amefunga uzazi, akaenda kwa mganga ili apate mtoto. Nyanya alitaka kupeana generation ili aweke ulinzi, ila ulinzi wa giza, bila kujua akapeana generation nzima ikapeana kwa shetani. Sasa nyinyi mnakuwa watoto wa dawa. Mkizaliwa roho zenu zinashikwa, zinafungiwa, zinafanyishwa kazi za kishetani. Yaani mwili ukitengenezwa, ile roho ikija, nyota zako zinanyofolewa, wanakuingizia roho za magonjwa, wanakuingizia roho fulani fulani. Ndio maana unashangaa uko na mtoto ila mtoto ni bipolar, uko na mtoto ila mtoto kuna wakati anafikiria hivi, kuna wakati anafikiria hivi, kuna wakati anacheka peke yake, ni mtoto anakushangaza, anaongea kama mtu mzima, kumbe ndani yake ni nyanya ukoo anaishi ndani, kumbe ndani yake ni babu na babu na babu anaishi ndani yake. Lakini leo nataka sasa tuvunje hizo vitu kwa damu ya mwana-kondoo. Utajiita, sema kwa damu ya mwana-kondoo, Alex najiita njoo njoo kwenye madhabahu ya giza, natoka na nyota zangu, nasema Alex njoo njoo kwa damu ya mwana-kondoo, njoo kwa damu ya Yesu. Unaanza kujiita kama ni mtoto wako, sema kwa damu ya mwana-kondoo, namuita mtoto wangu njoo, maana Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, lakini hakuna okoaye wala hakuna aitaye. Leo kwa damu ya mwanakondoo, leo ni wewe utaita, sema Lisa njoo njoo, Alex njoo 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 kwa damu ya mwanakondoo, Lucy njoo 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 kwa damu ya mwanakondoo, familia mke wangu na watoto wake njoo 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 kwa damu ya mwanakondoo. Omba hivyo sasa, omba omba omba, nataka ujiite, sema njoo, ita nyota zako njoo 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 kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Charity njoo kwa damu ya Yesu. Lesedi njoo kwa damu ya mwanakondoo. Njoo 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 njoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa Jehova, itoe nafsi yangu kwenye kifungo nipate kukuhimidi. Imeandikwa watu hao ni watu waliibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, wala hakuna okoaye. Leo kwa damu ya mwanakondoo, yoyote aliye kwenye mashimo ya kishetani, yoyote aliyoshikwa kuzimu kwenye mashimo yasiyo na kina, leo namuita njoo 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 kwa damu ya mwanakondoo, namuita njoo njoo kwa damu ya mwana, na watoa na nyota zao, na nyatoa na watoa na baraka zao, na watoa kwa damu ya mwanakondoo. Mafundo za kishetani na zikamata na zipasua pasua, walinzi walioshika madhabahu na wakamata na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo, aliyepeleka jina lake kuzimu na wakamata na wapasua kwa damu ya mwanakondoo. Nasema njoo njoo njoo, nyota njoo njoo njoo, Alex njoo njoo, Lucy njoo kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu. Na wafuata, maana wafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama miale ya moto. Leo navaa umbo la moto, nafuata kuzimu ya chini, nafuata Nateketeza nikisema njoo njoo, watu wa Mungu njoo kwa damu ya mwana-kondoo. Leo wataachia baraka zao wale watoto wa dawa, napiga hiyo dawa ya kishetani na ikatakata hiyo dawa ya kiganga ya katakata hiyo kamba ya mauti na katakata hiyo nira ya kichawi na ipasua pasua. Hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Imeandikwa Jehova Mungu ulichunguza neno lake ili apate kuyatimiza. Tumebarikiwa sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Leo naachia moto, naachia moto nikisema njoo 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 kwa damu ya mwana-kondoo. Walio kwenye masanduku njoo, walio kwenye makaburi njoo, walio kwenye mashimo njoo kwa damu ya mwana-kondoo. Walio kwenye bunge nasema njoo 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 kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kujiita, sema Lisa njoo njoo, nyota yangu njoo njoo, baraka yangu njoo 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 kwa damu ya mwana-kondoo, njoo in Jesus, njoo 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 kwa damu ya mwana-kondoo. Njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Labda kuna ndugu yako ama dada yako amekufa, kwa wale ambao hujui, mwite njoo njoo njoo. Hata kama amekufa, roho yake siteseke, afadhali roho yake iende kwa Mungu kwa damu ya mwanakondoo. Sema ewe dada aliyekufa kwenye hali sio isiyojulikana na kutoa kwenye magereza, nasema njoo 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 kwa damu ya mwanakondoo aliyechukua nyota yangu, aliyechukua nafsi yangu. Unaweza kuwa Kenya lakini umefungiwa Tanzania, unaweza kuwa Tanzania lakini umefungiwa wapi? Umefungiwa Rwanda. Unaweza kuwa Rwanda lakini ukafungiwa wapi? Ukafungiwa Eritrea. Ulimwengu wa roho ni udogo. Kwa damu ya mwanakondoo sema najitoa kwenye magereza ya chuma, najitoa kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa sisi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitotufikia. Yoyote aliyeshika watu hawa kwa malango ya kuzimu na mpasua. Ule mganga mchawi aliyeshika watu hawa kwenye malango ya magonjwa na mpasua. Nasema njoo njoo, nasema achia, na apiga walinzi waliotengeneza madhabahu ya giza na ateketeza leo nguvu zote za uasi na zipasua pasua. Leo nawaita njoo njoo na nyota zao njoo kwa damu ya mwanakondoo. Watu waliokufa kwenye hali isiyojulikana na waita njoo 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 kwa damu ya mwanakondoo, njoo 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 njoo. Watu walionasa kwenye masanduku, watu walioweka kwenye machupa na jaa na kwa ile moto na ipasua pasua na achia moto, na achia moto wa damu ya mwanakondoo, achia achia in Jesus name, achia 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 kwa damu ya mwanakondoo in Jesus name. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo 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 njoo. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi ya mimba mwanadamu. Njoo kwa damu ya Yesu, njoo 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 njoo. Nataka sasa tuwapige wale wachawi tuliowafunga na wafalme wao, nataka tuwapige kwa damu ya mwanakondoo. Alafu kuna njia nyingine, waga wanatumia mapepo, nataka tuamuru zile mapepo ziingie ndani yao. Wamerusha mapepo, nataka tuziamuru zile mapepo ziingie ndani yao, zikuwe kitanzi, zikuwe mauti kwa damu ya mwanakondoo. Leo tutawapiga na akili zao, tutawapiga na ubora wao kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu ile nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, mashetani wote na mapepo wote aliyowatuma kuumiza watu wa Mungu. Leo kwa damu ya mwanakondoo nampatia yeye, zimuumize yeye kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, kila wae kwa upanga atakufa kwa upanga, kila achimbaye shimo ataingia ndani. Ametuma magonjwa, natoa ile magonjwa namrudishia yeye aliyetuma kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba hivyo sasa, anza kuomba hivyo sasa kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa mabaya yatakupata wewe, wala tauni haitakaribia imani mwako. Anza kuomba hivyo sasa, anza kuomba, sema kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo na kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo, yale mabaya ambayo amenipanga Baba hayatanipata, yatampata yeye kwa damu ya mwana-kondoo. Wale mashetani waliorusha juu yangu yatamkula yeye kwa damu ya mwana-kondoo. In Jesus name, in Jesus name. Anza kuomba hivyo sasa, anza kugeuza geuza, anza ku back to the sender, anza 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 kumrushia yeye aliyetuma, back to the sender kwa damu ya mwana-kondoo. Ametuma magonjwa, back to the sender. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, navaa mamlaka. Imeandikwa, kila uwaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Mtu yoyote awaye mchawi, mtu yoyote wakala wa giza, ama baba yule msoma nyota, ama mpigaji mafundo, ama mpigaji ramli aliyetuma mashetani ikuje umize watu hawa leo kwa damu ya mwanakondoo, na geuza ule umateka, na geuza ule umateka wa magonjwa, na ugeuza ile mishale ya mauti, na mgeuzia yeye, imdunge yeye kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, upinde wao itatumika kuwadunga nao mioyo, na zile mishale zao zitavunjwa. Leo navunja mishale ya magonjwa, na pasua mishale ya ufukara, na ipasua Ile mishale ya kiganga na ipasua pasua, ile roho ya giza namnywesha yeye kwa damu ya mwanakondoo, ile roho ya kifo namgeuzia yeye kwa damu ya mwanakondoo. Nasema pasuka pasuka, vunjika vunjika, na kukatakata na kupasua pasua na kufyeka na kuangamiza kwa damu ya mwanakondoo, maana mimi ni mtu shujaa. In the name of Jesus, natoa upanga wa damu ya mwanakondoo na kukatakata. Umetuma magonjwa, magonjwa yatakupata wewe, maana imeandikwa, watu hawa mabaya yatawapata, wala tauni haitakaribia imani wake. Bwana ndio mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu, hatutapungukiwa kwenye maisha, hatutapungukiwa kwenye ndoa, hatutapungukiwa. Yoyote anayetaka tupungukiwe, na mkamata, na mnywesha yeye ufukara, na mnywesha yeye magonjwa kwa damu ya mwanakondoo, na mnywesha yeye kushindwa kwa damu ya mwanakondoo, na mnywesha yeye kila kitu alichokipanga kwenye ulimwengu wa roho, na mnywesha yeye in Jesus name, na uwezo wa Mungu aliye hai kwa damu ya mwanakondoo. Back to the sender, back to the sender. Wanarusha magonjwa, back to the sender, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Ni haki yako kulipiziwa kisasi kwa wale wakutesao kwa damu ya mwanakondoo. Usiogope mchawi mama pasuka, mchawi dada vunjika, mchawi anti pasuka, mchawi mjomba pasuka vipande vipande, mchawi mtoto, mchawi mkubwa pasuka vipande vipande, mchawi mzee, mchawi mzee pasuka vipande vipande, mchawi bibi na kusaga kwa meno ya chuma, na saga na madhabahu na nyungu zako na zipasua pasua leo. Achia, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Umekuja kwa upanga na kukata kwa upanga wako, umekuja kwa magonjwa na kunasa na magonjwa yako. Leo na kunywesha kikombe cha ghadhabu ya Bwana, na kunywesha na kusomba na damu ya mwanakondoo, na kusomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana, na kusomba na kusomba kwa damu ya mwanakondoo, na kupiga na tauni kwa damu ya mwanakondoo, na kupasua na magonjwa kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, Bwana ndiye mchungaji wetu, tumwogope nani? Ikiwa Bwana kwa pande yetu, tumwogope nani? Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ndani yao. Kwa damu ya mwanakondoo. Amenijia kwa magonjwa, namjia kwa jina la Bwana. Amenijia kwa roho ya kifo, namjia kwa jina la Bwana. Amewajia kwa roho ya mauti, namjia kwa jina la Bwana. Amenijia kwa mapopo na machura, namjia kwa jina la Bwana. Bwana ni Bwana wa vita, jina lake ni Yehova. Leo back to the sender, mishale kwenye bahari nairudisha kwenye bahari kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, heri mtu yule ambaye podo lake limejaa mishale, hataona aibu anapoandamwa na adui langoni. Leo kwa damu ya mwanakondoo natoa mishale ya moto na warushia wao kwa damu ya mwanakondoo, mishale ya magonjwa na iwapate wao kwa damu ya mwanakondoo. Back to the sender, back to the sender, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tujenge madhabahu mapya. Wameangamia, wamevunjika vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Lakini kabla tujenge madhabahu mapya, nataka tuvunje kafara zao, nataka tuharibu kafara zao. Wanatoa kafara sana, wanatoa kafara. Nataka tupasue kafara zote kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu leo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Nateketeza kafara za wachawi, nateketeza kafara za damu, naziangamiza ile damu inayonena mabaya juu yangu, nainyamazisha. Nasema nyamaza kwa damu ya mwanakondoo. Ile kafara uliyotoa, kafara ya ng'ombe, kafara ya mbuzi, kafara ya punda, kafara ya binadamu, naiteketeza leo, naivunja kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuharibu kafara, anza kuharibu kafara ya madhabahu, anza kuharibu kafara ya madhabahu ya ukoo, na iharibu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuharibu. Nitarudia. Unasemaje sasa? Unaombaje sasa? Unaomba kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Ile kafara uliyotoa juu yangu naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Kafara ya magonjwa naipasua kwa damu ya mwanakondoo. Maagano na kafara zao naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Wewe mwanamke mchawi, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Anza kuvunja kafara za damu, anza kuvunja kafara za damu za waganga, anza kuvunja kafara za damu za watu, anza kuvunja kafara za damu za chura, anza kuvunja kafara za damu za nyoka. Vunja, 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 vunja kafara zao, vunja kafara zao in Jesus name. Vunja, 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 zianguke kwa damu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Usiogope hata jeshi likijipanga kupigana nawe, wewe usiogope, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja kafara, tuko karibu kumaliza. Vunja kafara, vunja kafara. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, nateketeza kafara zote za giza iliyotolewa juu yangu, nateketeza kafara zote za kiganga iliyotolewa juu ya watu hawa, napiga leo, nateketeza ile kafara na damu iliyotolewa kwenye madhabahu, nanyamazisha hiyo damu inayonena mabaya juu yangu, nainyamazisha, naiteketeza kwa damu ya mwanakondoo, naiteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Napiga kafara ya kichawi, napiga kafara ya magonjwa, nateketeza kwa damu ya mwanakondoo.
Vunjika, vunjika, pasuka, kafara inaonena mabaya juu yangu na kufyeka na kuteketeza na moto damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo. Wewe mchawi unaitaka nyota yangu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kafara za kishetani, vunja kafara za giza, vunja kwa damu ya mwanakondoo na haribu, haribu kafara zao inchi.